Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Tunabonga michezo. Ni siku nyingine kabisa tunakwenda kuzungumza na shabiki wa Simba Kinda Kindaki. Leo katika pitapita zangu nimembamba maeneo fulani hivi karibu na makao makuu ya NIDA. Nini hasa alikuwa anafanya huku? Tumsikilize Kisugu kwanza anazungumziaje. Jana mtani tunamuona alikuwa pale dimbani, uwanja wa Shehe Abedi Amri, na mtani ameshinda jana goli moja tu, alama 3. Mtani anaongeza pointi, Simba anaongeza pointi. Alishapoteza pointi 4. Simba analipi la kuzungumza, tumsikilize. Mambo vipi?
Mambo mazuri, lakini kuna sehemu moja umenisurprise sana. Ukisema mtani ameshinda goli moja, ungemalizia la utata utata.
Kisugu. Utata? Kwamba ilikuwaje yani?
Wewe kumuona jana Baleke amekaa mbele kama imamu anaswalisha.
Lakini ndo amefunga.
Nyinyi Enoki Bwigane TV, si mlikuwa jana Arusha? Mlikuwa mashahidi?
Ndio.
Klipu mmeziona? Malalamiko si mmesikia? Kwa nini wanasoko wamelalamika? Kwa sababu mpira umevamiwa.
Umevamiwa na kina nani Kisugu?
Wako watu wamevamia mpira hali ya kuwa sio watu wa mpira. Haiwezekani timu moja kila siku kuwa na malalamiko ya waamuzi. King Gold wa Tanzania wamelalamika. Toka kule Simba na Yanga wa Tanzania wamelalamika. Toka kule Yanga JKT Tanzania wa Tanzania wamefanyaje? Wamelalamika. Yanga vikosi Union jana Baleke yuko mbele kama imamu.
Kama imamu, yani imamu amefanyaje? Si ndo amefunga? Imamu anaswarisha.
Kuna muda lazima tuusaidie mpira huu kwa maslahi mapana ya taifa hili. Leo tunapojidai kwamba tuna ligi ya ubora ya sita, mimi nakubali hilo. Lazima tukae kwenye standard. Kama tuna ligi ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika, lazima tutengeneze waamuzi waliokuwa bora ambao haya manunguniko yatafanyaje? Yataondoka. Leo kama ingekosa ule mwamuzi jana kumwacha Baleke kukaa mbele kama imamu, basi tungesema ule mtani mwendo umefanyaje? Umeumaliza. Kuna muda tunaweza tukaongea kwenye media hizi za online TV kuonekana kama sisi watu ambao tunapenda kuzungumza. Lakini kuna muda mwingine inafikirisha na inatisha machungu. Tusimame kwa maslahi mapana ya taifa. Haya mambo kama tunaweza basi tukafanya huku ili kulisaidia nini taifa. Ligi imekuwa na malalamiko na hususan waamuzi tu. Bodi ya ligi inafanya kazi yao vizuri, chama cha mpira kinafanya kazi yao vizuri. Lazima tufike mahala kamati ya waamuzi ikae tafakuri. Kumekuwa na malalamiko mengi. Mimi juzi nilipata bahati, nilikuwa nafuata radio moja South Africa, inakwenda kuzungumzia maamuzi ya dabi yaliyofanyika kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans. Ukisikia yanatia kinyongo katika nafsi, namna ambavyo wale wachambuzi walikuwa wanamchambua mwamuzi aliyochezesha ile mechi, inasikitisha.
Kisugu, jana nimezungumza Arusha na mashabiki wa Yanga. Nao nimeona wanalalamika refa, marefali. Wakati huo Simba ametoka kulalamika na marefali. Hii inamaanisha nini? Mchezo jana umeutazama na wao wanasema wamehujumiwa.
Unajua, siku moja babu yangu alinipigia hadithi kitendawili, akanambia mjukuu wangu kitendawili. Mimi nikamwambia tega, akanambia futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Maana yake nini hiyo?
Futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Mara tatu hizo.
Hiki ndio chokifanya Yanga. Yaani futi kafuti kafuti, futi la dafu limekwenda kufutika nini? Futi. Na futi kafutika futi. Maana yake futi unazungumzia bapa la dafu la nje limekwenda kufunika nini? Nazi. Na kifuu cha nazi, kifuu cha nazi kenda kufunika nini?
Na
Nazi. Na nazi kenda kufunika nini? Maji.
Sugu unatoa salamu.
Sasa sehemu hizo ndio zilizojifichia. Ukimkuta mshabiki wa Yanga analalamika kuhusu mwamuzi, huyo mnafiki. Unalalamikaje mwamuzi wakati wewe unafaidika? Jana nimemsikia yule Kizuruda yule mshikaji wangu sana, lakini akiongeaga namwangaliaga. Kizuruda mimi namuitaga tu.
Nani huyu?
Yule mwalimu Yanga Kizuruda yule.
Watu wanalalamika vitendo vya mwamuzi wanavyoviona. Yeye anakuja kuamua kulalamika mwamuzi kwa kufikiria mechi inafanyaje inayokuja. Sio sahihi kwenye mpira tunaokosea. Si tunasema baada ya kuona. Nimsikia analalamikia Ramadhani Mdoe. Oh, Ramadhani Mdoe kapangiwa na mechi ya Simba, sijui anachezesha na JKT nani wale wa Kigoma.
Kigoma Mashujaa.
Mashujaa. Hata wabeba Simba. Usilete zana katika kitu ambacho sio asilia. Twende tukazungumza kwenye nini? Wasilia. Leo huwezi kumlaumu mwamuzi kabla mechi haijafanyaje? Haijachezeshwa. Wako waamuzi wengine wanakwenda kutafsiri sheria 17 vizuri. Hakuna malalamiko. Si Simba tumefungwa na Dar es Salaam Young Africans goli 5, 1 2 3 4 5. Tulimgusa mwamuzi?
Hapana.
Tulimgusa mwamuzi?
Hapana.
Sisi haina maana kila tunapozungumzia waamuzi iwe itikadi yetu, hapana. Tunakizungumza kile ambacho tumefanyaje? Tulichokiona. Sio, unaelewa vizuri? Nilikuwa nawapa watu historia. 2012 Dar es Salaam Young Africans anafungwa goli 5 na Simba. Ndani ya goli 5 zile goli 3 penati. Tena ile mechi historia yake, aliyechezesha ile mechi ni Inspector Hashimu. Ana sifa mbili. Moja, alikuwa refari kwenye ile mechi. Lakini ya pili anachezesha na kadi huku nyekundu, huku njano, hapa na kadi ya Yanga.
Kwa nini Kisugu sasa yuko Yanga wanachama au?
Ni mwanachama wa Yanga. Lakini kwa sababu alifuata sheria kwenye penalty, anasema hii penalty. Yanga hakuna aliyelalamika. Na Hashimu alitengeneza rekodi ile mechi. Ndani ya miaka miwili ijayo baada ya kustaafu alikwenda kugombea ujumbe kwenye Yanga akashinda. Maana yake kuna muda hawa wanakubali tafsiri ya sheria 17, mwamuzi akaenda kutafsiri, hakuna mtu anayelalamika.
Okay.
Simba tunataka haki. Ila niwaambie tu husika, mpira wa Tanzania umevamiwa. Na waliovamia sio sehemu ya watu wa mpira. Na mimi nahisi yawezekana juhudi inayofanywa na serikali kunyanyua michezo kwenye nchi wao hawataki. Tutapata thamani gani kama ligi yetu kila tukilala tukiamka malalamiko? Tukilala tukiamka malalamiko.
Okay, nikuhamishe Kisugu. Mechi inayofuata dhidi ya JKT, unalipi la kuzungumza sasa?
Ni mechi ngumu. Na ninaamini toka ligi ianze ukiachia Simba na Yanga, basi Simba anakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania. Tumecheza nao kabla ya ligi mechi hizi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza nao saa 4 kwenye uwanja wao ule, wakashinda goli 1-0. Mechi ya pili ya kirafiki tumecheza nao katika uwanja wa KMC tukashinda 2-0. Nini nakupa taswira katika hizi mechi? Maana yake unakwenda kucheza mechi ngumu.
Kwenda kukutana na striker John Bocco.
Tunakwenda kupambana kuhakikisha tunachukua point 3 juu ya hiyo mechi. Na kibaya zaidi katika ile mechi tunakwenda kukutana na vijana wetu. Tunakwenda kukutana na captain wetu mwenye mafanikio John Bocco Adebayo. Tunakwenda kukutana na Saidi Hamisi Ndemla. Tunakwenda kukutana na HD Hassan Dilunga. Na waheshimu sana watu kwenye mpira. Lakini kikubwa tunawaambia vijana wetu tunakwenda kuchukua point 3 dhidi yao. Dhamira na nia yetu ili itimie mwaka huu kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Maana yake kila mechi iliyokuja mbele yenu kwenda kupata matokeo mazuri. Na ile booster mama ya juzi iliyofunguliwa sio mchezo ile. Mkwala akichukua mpira akikapa kwenye rotation anakimbia unafikiri Usain Bolt.
Ya KMC. Anatoa assist. Hajakuwa tena yule Mukwala wa.
Ndio striker mwenye sifa kubwa kuliko mastreka wote wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nasema kupitia Bwigane TV anabisha aje. Rekodi zipo. Hakuna cha Dube, hakuna sijui cha Musonda, hakuna sijui cha Baleke, hakuna sijui cha ule nani ule Mzize, hakuna.
Wanauliza kwani Mukwala na goli ngapi na Baleke na ngapi?
Ana goli moja na assist moja.
Na Baleke.
Ana goli moja jana kaka mbele kama imamu ndo kafu.
Kisugu tani huo.
Baleke kasimama mbele jana kama imamu vile anashwalisha ndo anafunga goli.
Kama Imamu. Sasa Imamu anaswalisha na anafunga goli.
Mukwala booster amefunguka mama.
Kwa
Hiyo balaa unakuta Mukwala ndani ndani anacheza na mdogo wangu kutoka Morogoro yule. Si umeona juzi shughuli yake alikuwa anaifanya? Akichukua na ficha mpira kama vile mtu wa Mbagala akaficha nauli yake simpote.
Alianzia Mbeya kule. Akasema hapana, benchi mia riniusu.
Juzi nimwambia anko moto ushawaka vipi, anasema nawasha moto zaidi. Kikubwa niwaambie tu, mechi haitakuwa rahisi. Na waheshimu sana JKT Tanzania. Na mheshimu mno mwalimu wa JKT Tanzania, katika walimu ambao vijana na wanajua kufanya kazi yao kwenye pitch. Mwalimu wa JKT Tanzania Ahmad Ali. Kwa hiyo sisi kama Simba tengea total kwenda kutafuta point 3 dhidi ya JKT Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri.
Na wana Simba mnasubiri maneno kutoka kwa Masau Bwire.
Masau mimi anambi kitu. Na mheshimu sana katika wasemaji Masau. Lakini Masau anajua uwezo wa Masau wa Simba anaujua. Najua atasema kwa sababu haki ya kusema, kwa sababu kusema ni haki yake. Lakini anajua kabisa Simba wanakuja kuchukua pointi dhidi yao. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, sisi kwenda kutekeleza majukumu yetu. Tukienda kutekeleza majukumu yetu kama mashabiki, tukaenda kujaza uwanja wa KMC. Winga huku kuna Chasambi, huku kuna Mzee Mutale, hapa katikati anaunguruma Mukwala, hapa anasimama Ateba. JKT Tanzania hatoki. Na inawezekana ndio kwa historia ni mechi ya kwanza Simba anakwenda kupata goli nyingi kuliko mechi nyingine yoyote.
Hivi usemi ule Kisugu kusema kwamba GSM bosi anadhamini vilabu vingi sana. Ni kama jana pia ilikuwa inaelekea kutamkwa hivyo, lakini wakafunga midomo.
Wazalamu wanasema dibia dizia.
Ndio nini?
Nenda kauliza Wazalamu.
Sasa
Sanga Ngungele kule Pangala Shaba, Mwingereza, kamuuliza Haji Manara.
wewe si mzalamo wa nani? Wazalamu gani?
Mwambie Haji Kisugu kanituma nikuulize maana dibia dizia nini?
Dibia dizia.
Dibia dizia.
Dibia dizia. So, mbona unipa mtihani huo?
Yaani ni sawa sawa mtu anakuambia bwana mali zangu hizi hapa uza. Mandazi mangapi ya 20? Unasimama unauza dakika 2 unamwambia yale mandazi ulioniachia sio 20. Yalikuwa mandazi 18. Yule bwana anasema sawa kama alikuwa 18 anaondoka. Alafu dakika 2 kumbe ulimwibia, unachukua tena hela unamwambia niuzie tena andazi.
Kisugu. Mtani kwenda na kwenda kuvuka maji, anaenda Zanzibar.
Anakwenda wapi?
Anakutana na akinala wa ligi kuu.
Naogopa sana kuzungumzia mechi za kifamilia hizi.
Kwa nini?
Baba mmoja mama mmoja.
Kisugu bado. Singida wamesema wanaitaka mechi.
Masanza huyo.
Wamesema wanaitaka.
Si yule Masanza ndio mzungumzaji?
Ndio na ashatua kule.
Masanza nao ndio wale wale kwenye Libya dizia tu. Maneno mengi vitendo hamna. Masanza mimi nishamuona Yanga anashinda kwenda kupiga makofi vichoni. Watakubali timu yake nani Yanga ifungwe? Choni hivi chini Masanza.
Anaposti kila siku msimamo wa ligi kuu, wanaitaka nafasi ile.
Si ndio Libya dizia mama, wanajifichia huko. Lakini ni mechi ya kifamilia, watakaa na familia watafanyaje? Wataamua. Jana wana familia wamekaa Arusha wameamua.
Kitu kinachofuata Zanzibar.
Wache waende wakabimbilizane kama wanakwenda kutalii. Lakini niwaambie Watanzania, nyekundu tuseme nyekundu na nyeupe tuseme nyeupe. Utani wa Simba na Yanga utaendelea kuwepo kwa sababu sisi na Yanga ni nani? Ni watani. Lakini kuna muda mwingine lazima tusimame kwa maslahi ya taifa hili.
Lakini wamewakataa.
Nani anasema na nani?
Wamewakataa, wanasema saizi hawataki utani na nyinyi kabisa.
Labda sema nile logodi Yanga.
Na wamesema hawataki mechi na nyinyi.
Labda sema nile godi Yanga. Sababu nini?
Si mmefungwa tena mara 4 mfululizo, sio
Sisi tumepiga mara 5 tukawaita 4-4 wale. Godi hajazaliwa, mwalimu hajazaliwa, hawajui. Nenda kaangalia historia kuanzia 2000 mpaka 2007 nchini nani anafungwa?
mfululizo.
Nani anafungwa? Mara ya mwisho kabisa, mechi ya mwisho Yanga tunamaliza kuwafunga. Nyagawa anapiga goli 2 Arusha.
Ikawa ndo mara 5 hiyo mfululizo.
Sasa wao wanakaa eti ongea sasa hivi hatuna utani na Simba.
Sio saizi yenu. Saizi yao.
Kwa staili ile katikati ya uwanja kama yule mwamba akikaa kweli sio size yetu.
Na walimtaja Singida na Azam ndo saizi yao.
Sawa. Na ndio maana wanamchukua mmoja amempeleka Zanzibar kwenda kumalizana naye.
Okay, shukrani sana Kisugu.
Asante.
E bwana, kutokea hapa maeneo ya karibu kabisa na ofisi za makao makuu ya NIDA, ilikuwa ni bamba ni kubambe na Kisugu nimemkuta hapa. Tumezungumza story mbili tatu kufuatia mtarange ambao ulikuwa ukipigwa pale Arusha, lakini pia Simba anaelekea kukiwasha na JKT. Kutokea pale walivyokiwasha na Namungo, lakini kibalo kinachofuata dhidi ya JKT. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Mimi Cosma Constantino nyuma ya kamera, picha nzuri kabisa HD inachukuliwa na Urugu. Karibu.